TBC.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewahamasisha wananchi kuendelea kuchangia madawati ili kuhakikisha wanamaliza kabisa tatizo la upungufu wa madawati katika mkoa wake. Akizungumza wakati akipokea msaada wa madawati 30 yenye thamani ya zaidi ya shilingi Naam, akizungumza wakati akipokea msaada huo wa madawati kutoka katika serikali ya mtaa wa Karume, Makonda amesema wananchi watambue kuwa wanao wajibu wa kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao na sio kuitegemea serikali pekee.
Madawati walimu wakuu wa hizi shule mbili nimeambiwa ni hakika mtayatumia vizuri, myatunze, yasije yakawakuta yale ambayo tumeambiwa ya kwamba ukiacha dawati likaharibika na liliharibika unaliangalia tu tunakata mshahara. Mimi singependa mkate mshahara, ningependa madawati yafanye nini? Yakae, na rais wetu asingependa mkate mshahara, angependa madawati yatumike vizuri.
Ya makabidhiano hayo, mbunge wa jimbo la Ilala Mussa Azzan Zungu naye pia amemkabidhi mkuu huyo wa mkoa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 25 kutoka katika mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuikabili changamoto ya madawati katika jimbo lake, ambapo pia amebainisha kuwa hivi sasa changamoto ya madawati katika wilaya ya Ilala imekabiliwa kwa zaidi ya asilimia 90.
Kwa mkoa, ndio maana unaona idadi ya mahitaji ni ndogo. Ilikuwa kila mwaka tunatumbukiza hela kwenye madawati ili watoto wakija shule wawe safi, wakirudi nyumbani wawe wasafi. Nawashukuru wananchi kwa michango yenu, lakini bado tuna shida ya madawati 34. Basi 34 tu jimbo zima, ili kila mwanafunzi aweze kustarehe ndani ya darasa. Hili Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuhakikishia mwisho wa mwezi linakwisha.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema wanatarajia kuanza operesheni ya nyumba kwa nyumba ili kufahamu watu wanafanya shughuli gani kwa lengo la kukomesha biashara ya dawa za kulevya pamoja na biashara nyingine zinazokiuka maadili.